Lakini pia hapa huyu anaitwa Zibora. Zibora kazi yake mara nyingi anafanya kazi katika hii ofisi na muda mwingi sana anakuwa ndani ya ofisi. Mara chache sana ikibidi basi ndo anakuwa yupo nje na ofisi. Kwa maana hiyo muda mwingi yeye utamuona akiwa hapo ofisini. Baada ya kusema hilo, ningependa ofisi watambue ujio wako, lakini leo nilikuwa na kitu cha tofauti kidogo, kutokana na kwamba ofisi yetu imekuwa ikifanya kazi katika mazingira magumu, lakini katika weledi na ufanisi wa hali ya juu sana. Sasa basi, Zibora kutoka cheo alichokuwa nacho nimempandisha kwenda cheo cha juu kidogo. Kwa maana hiyo sasa, Mr. PD.
Yes boss.
Wewe kuanzia sasa utakaimu nafasi ya Zibora. Nadhani umenielewa.
Sawa boss, nimekuelewa vizuri. Nashukuru sana.
Safi sana. Hivyo nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha sana. Karibu sana.
Asante sana boss.
Baada ya kusema hayo, Zibora, una lipi la kuongea labda?
Hapana bosi, sina chochote cha kuongea zaidi ya kusema nashukuru sana. Asante bosi.
Okay.
Asante kwa kuniamini.
Sawa sawa. Mr. PD?
Kwa kweli mimi binafsi bana niseme kwanza nashukuru sana, lakini pia nishukuru kwa ujumla kampuni ya Bio Advocate Company Limited. Ni furaha kwangu kuweza kujiunga na kampuni hii na ilikuwa ni ndoto zangu. Kwa hiyo niseme ya kwamba naahidi kujifunza vitu vingi sana kutoka kwenye kampuni hii, lakini pia kuweza kuongeza ufanisi mkubwa na weledi ambao nilionao kwa ajili ya kuongeza nguvu ili kuhakikisha kwamba Bio Advocate Company Limited inaweza kufikia malengo yake kwa ujumla. Asanteni.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Tumepata mtu ambaye ni sahihi. Ndio. Mr. Bawili.
Mi kwa kweli bosi nina furaha sana na nina furaha kubwa sana kwa sababu yani wewe kipindi ukiwa haupo mimi ndo nakuwa niko peke yangu ambayo mwanaume. Sasa najikuta nafanya kazi kiupweke. Lakini kwa sababu sasa hivi amekuja mwenzetu, kwa kweli na furaha sana bwana. Bwana karibu sana bwana. Kwa hiyo karibu sana bwana. Jisikie uko nyumbani. Karibu sana bwana. Yaani hapa bosi, nashukuru sana.
Safi sana. PS vipi hapo?
Safi bosi.
Ndio, una neno gani labda?
Nipende kukaribisha katika ofisi yetu. Karibu sana.
Asante sana.
Safi sana. Mimi nadhani kwa hichi kikao kifupi, nadhani kwa sasa nikiailishe ili kila mmoja aendelee na majukumu yake. Nadhani mmenielewa.
Kaba. Kaba.
Kuna nini kwani?
Hebu njoo. Mbona hapa kuna harufu sana?
Kwanza nani amekuleta huko?
Hii harufu iko hapa lakini umeshaisikia?
Lakini mama, hata kama mtu unakuja maelekezo sehemu ambayo hujapewa maelekezo kweli?
Sasa mimi nimekuja kulima.
Sawa, kazi tunafanya lakini kulingana na maelekezo. Ndio mtu anakuelekeza huku, wewe unakuja huku. Iko hivi. Maana ya kuona kwamba huku pamelimwa huku pameachwa.
Tulia kwanza. Hii harufu lakini unaisikia?
Mama Zibori, ndio Mama Zibora mwenyewe. Wewe si nikwambia uishie kule, huku umefuata nini? Mtakuja kufukua mavichwa ya watu jamani. Yeah. Naishia huko.
Samahani baba.
Ah.
Wewe ndio mkuu wa hili shamba. Mimi naenda nikalime wapi sasa?
Sasa huoni kama nilikuelekeza uishie hapo?
Ah. Lakini hii harufu naisikia vizuri.
Yeah. Achana nayo, fanya kazi. Mama Zibori.
Ndio bosi.
Ndio.
Mzigo wote na taarifa zote ziko humu.
Ah. Okay.
Sio kwamba tu wanajihusisha na madawa ya kulevya, ambao ni watu ambao wanamiliki hekari 15 za bange.
Ndio.
Kwa hiyo bosi, ninakuomba fanya haraka hizi taarifa hizi zifike sehemu husika.
Okay. Sawa. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri uliyoifanya. Lakini pili, nikuhakikishie tu kwamba hii kazi lazima tuifanyie kazi mapema sana. Na nikuahidi tu majibu utayapata hivi punde. Sijui umenielewa. Lakini pia nikuombe kitu kimoja. Endelea kufuatilia hivyo hivyo kwa umakini wa hali ya juu sana. Kwa sababu akikugundua kwamba wewe kuna taarifa unazivujisha huku, wanaweza wakakuua. Hivyo basi, kabla hawajagundua chochote kile, jitahidi naenda hatua kwa hatua. Nadhani umenielewa.
Sawa bosi.
Basi nikutakie kazi njema.
Mimi acha niwahi kabla hawajafanya mabadiliko tena mengine.
Sawa. Sawa, mimi mwenyewe ngoja sasa nifanye kuifuatilia afu nitume makao makuu.
Sawa bosi.
Haya.
Grace.
Yes.
Nadhani umeshtuka sana na ujio wangu huu.
Ndiyo, vipi biashara ilikuwa sawa?
Ah, sio hilo. Yenyewe ilikuwa sawa, lakini nimekuja kwenye biashara nyingine.
Ipi hiyo mzee?
Pale mwanzo tulikuwa na biashara na watu fulani kadhaa hivi, sasa wamenisumbua sana. Nataka hiyo biashara nihamishie kwako, ndio maana nimekuja. Nataka ngozi ya binadamu, tena mwanamke, na hiyo kazi ifanyike kwa weledi mzuri, isiwe na dosari yoyote.
Umesema ngozi ya mwanamke.
Fungu lipo?
Oh, usijali kwa hilo. Fungu tena kwangu, toa wasiwasi, lipo.
Basi ngozi umepata. Na ulikuwa unahitaji kwa lini?
Ni kama wiki mbili, isizidi wiki hizi hapa katikati. Sawa? Na tena nataka ngozi iliyo nyororo, isiyo na dosari dosari, si mnajua tena. Yeah.
Usijali kuhusu hilo.
Ngozi umepata.
Okay.
Ondoa shaka.
Okay, nashukuru.
Wewe unaweza ukaenda.
Yeah.
Unajua nini sister? Mimi nimekaa hapa tu niko naongea tu maswala sijui umepata ngozi, ngozi imepatikana haina shida, ila sielewi hiyo ngozi inapatikana wapi. Yaani sijui.
Hiyo kazi niachie mimi.
Halo? Habari za majukumu hakimu? Vipi swala la kijana wangu? Mbona kimya, shida ni nini? Ungesema tu. Sio shida kwangu hivyo. Sasa naomba aachiliwe huyo kijana. Alafu jioni nitakuongezea kwenye akaunti yako. Sawa, ona kazi njema.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Barabara,
Ndio bosi.
anaishi Mji Mwema. Nahitaji ufuatilie, uniletee taarifa zake. Ufuatilie wapi anaishi, wapi anakaa na anafanya nini. Fuatilia nyendo zake zote. Baada ya kuzipata, uniletee hizo taarifa haraka sana.
Sawa bosi.
Nadhani umenielewa.
Ndio.
Basi mimi sina mengi, labda kama kuna chochote.
Hapana bosi.
Okay, nakutakia majukumu mema.
Asante.
Okay.